Simama pale.
Wacha wach kanyo.
Mtoto wangu nyumbani atapata uponyaji.
Mondo nyathina noni dala Mondo jatuona obed mangima.
Pesa alikuwa na imani ya aina hii.
Jaduong' ne nigi yie.
Popote pale alikuwa anapita, Akibariki Watu ni kubarikiwa, Watu ni kujazwa na Roho Mtakatifu.
Kamoro manokale. Nogwedho ji. Dhano ne yudo gweth. Dhano yudo ng'wono.
Alikuwa ni jemedari.
Ne en jalweny mar kedo.
Lazima tuwe na imani ya aina hii, Tusiwe waoga katika kutetea jina la Bwana, Tusiwe waoga katika kuendeleza kazi ya Bwana.
Nyaka wabed gi yie motegno no. Kik wabed jogo maluor ka wakedo ne wach mar Nyasaye. Kik wabed joma luor ka watero wach mar Nyasaye.
Kwa hiyo popote mnapoenda, kuweni wajenzi wazuri.
Kuom mano kamoro amora ma untie, Beduru jogedo mabeyo.
Yule mjenzi ambaye amejenga nyumba yake kwa mwamba unaodumu.
Jalo mogedo kamotegno e lwanda motegno.
Ukijenga nyumba yako katika mwamba wa kubomoka,
Kigedo kuom kuonde magore piny,
hatutakuwa wajenzi wa maana, lakini lazima tuwe wajenzi wazuri.
ok wabi bedo jogedo makiny, To wabed jogedo maber.
Kwa hiyo imani iliyo ndani yako ikusaidie usimame imara.
Kuom mano yie manie chunyi Mondo okonyi mondo ibed motegno.
Imani iliyo ndani yako ikujenge kila wakati upate kubarikiwa.
Wach manie chunyi Mondo ogeri pile ka pile mondo ogwedhi.
Wakati unapungukiwa na kupata shida,
Kata kibedo piny kiyudo chandruok, Kik ibed gi parruok e chunyi.
usifadhaike ndani ya moyo wako. Wewe ni kulia tu kwa Yesu.
In ring idhi ir Nyasaye.
Yesu, nitazame, nimepungukiwa mahala fulani, biashara yangu inaanguka.
Nikech Yesu mondo Wachne Yesu ni arem Kamoro nitie magore piny.
Yesu nisaidie.
Yesu mondo iresa.
Tazama mtoto wangu ni mgonjwa.
Nyathina tuo.
Yesu nisaidie.
Yesu mondo iresa.
Tazama kanisa ninaongoza linasumbuka.
Kanisa matelo ne nigi chandruok.
Yesu nisaidie.
Yesu mondo ikonya.
Tazama ninaenda safari ambayo haujui hata itafikaje.
Ne kuma adhiye wuoth Ang'eyo nabiro chopo nade.
Yesu nisaidie.
Yesu mondo ikonya.
Imani ndani yetu ndicho chombo muhimu.
Yie manie chunywa Biro bedo ranyisi motegno Ma Yesu noor kaka jaote.
Mungu alituma huyu Yesu. Nami naomba kwa Wakoptiki, Imani mliyojengwa nayo isirudi nyuma hata kidogo.
Alamo ne jo-Coptic. Yie manogerugo kik dog chien kata achiel.
Holy God, Holy God, Holy God.
Holy Coptic.
Msifadhaike hata kidogo.
Kik ubed kod luoro.
Lazima Coptic izidi kubarikiwa.
Kanisa mar Coptic mondo obi nyime.
Muunge askofu mkono, Muunge kwa maombi, Muunge pia kwa matoleo.
Mondo uriw jadolo lwedo. Mondo uriwe kod lamo. Mondo kuom nyinyi
Arejea ataendeshaje mission ya Coptic Kama marafiki hamwezi kutoa sadaka,
Obiro rito kanisa nade? Ka jowete ok unyal kelo sadaka maber.
Toa na kutoa sadaka
Nyaka ugol sadaka mondo
ya kuinua mission ya Holy na makanisa mengine ya Nyinyi pia ni watoto wa Mungu.
mondo orit kanisa mar Coptic kod kanisa mamoko Nikech un nyithi Nyasaye.
Biashara hiyo ni Mungu amekupatia.
Ohala no Nyasaye momiyi.
Jaribu Mungu kwa kutoa,
Tem Nyasaye kaachiel kichiwo samoro.
Uone vile Mungu atakufungulia.
Mondo ine kaka Nyasaye biro yawoni dhoode.
Utapokea mara 100 na utajaza kikapu chako mara 100
Ibiro yudo mang'eny moloyo Kendo ibiro medo kikapuni Maonge kod wach moro.
bila ya wasiwasi yoyote. Mungu awabariki, Mungu awalinde, na imani ya Bwana idumu ndani yenu.
Nyasaye mondo ogwedhu. Nyasaye mondo oritu. Kendo yie mar Nyasaye odhi kodu nyime.
Ewe Mwenyezi wetu Mungu uliye mtakatifu, nimekuwa nikishauri kanisa hili ili Bwana imani yako ipate kutawala. Tazama makuhani wamekaa, tazama washirika wamekaa, tazama wageni wamekaa. Bwana, ukiwajenga kwa imani, kanisa lako litapata ushindi. Na ndio sababu katika madhabahu haya tunaposindikiza mtumishi wako Bwana Pesa, tunakemea mawazo ya shetani ya kuangusha kazi zako kwa mawazo. Mawazo hayo kwa shetani uondoe, mawazo hayo shetani uondoe. Mungu leta imani, Mungu leta upako, Mungu leta baraka. Walioanguka katika imani, Bwana upate kuwajenga. Wanapolisikiza neno lako Bwana, wasifadhaike ndani ya mioyo yao, bali wasimamishe katika imani takatifu. Ubariki maaskofu walioko hapa, ubariki wachungaji wote, ubariki na makanisa waliokusanyika hapa ndani ya nchi hii. Bwana, serikali yetu ya Kenya iko pamoja nasi ndani ya counties, ndani ya national government, kupitia katika ofisi ya Rais Dr. Ruto. Bwana, tunakuomba unganisha Wakenya wote wawe na amani, unganisha serikali yote izalishe matunda mazuri. Yale yote ambayo tunakuomba Bwana ututimizie. Kanisa lako lizidi kupata ushindi na watu walioshughulika kwa kazi ya Holy Coptic Father Mtakatifu, Bwana uwaguze katika imani, utulinde na utubariki kwa wajane, kwa mayatima na hata kwa serikali, kwa polisi wanafanya kazi usiku na mchana, hawana.